Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Freeman Mbowe amekamatwa katika eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam leo Septemba 23, 2024. Kabla ya kukamatwa kwake, Mbowe alifika eneo hilo na gari dogo kisha alizungumza na waandishi wa habari. Septemba 11, 2024, Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwemo ya makada wake, lakini Jeshi la Polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku. Kwa mujibu wa Mbowe, wameamua kuweka mkazo suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzulu kwa Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Amesema jambo jingine waliloliomba ni kurejeshwa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwa nyakati tofauti wakiwa hai au hali ya umauti, akiwemo Deusdetith Soka, Dioniz Kipanya, Jacob Mlay na Mbwana Kombo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na maandamano hayo.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii, kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa.